Halmashauri ya wilaya ya Chunya imepiga hatua kubwa kwenye eneo la lishe kwa watoto chini ya miaka 5 pamoja na watoto wengine bila kujali mazingira ambayo mtoto huyo anapatikana kwa wakati huo. Sababu ya kuongeza juhudi ni kuhakikisha wananchi wa Chunya wanakuwa na afya bora na imara, ni baada ya kutambua kwamba hauwezi kufikiri vizuri kama una njaa au haujapata chakula. Hivyo Chunya ikaamua kuwekeza nguvu zake zote kwenye eneo la lishe, maana ndio msingi wa watoto kufikia ndoto zao. Takwimu ziko wazi kwamba hali ya lishe sio nzuri kwa mikoa yote yenye uzalishaji mkubwa wa chakula. Eneo hili, halmashauri ya wilaya ya Chunya haijarukwa. Mkuu wa wilaya ya Chunya anaongoza mapambano ya lishe bora kwa wanafunzi wawapo shuleni kwa kuagiza kila shule wilayani Chunya inakuwa na shamba kuanzia hekari 10 na kuendelea kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wawapo shuleni. Naye mkurugenzi mtendaji kama mtendaji mkuu kupitia idara mbalimbali ni kutekeleza maagizo ya viongozi wa juu kwa namna yoyote ile ili lengo la kuwa na jamii yenye afya bora liweze kutimia kwa wananchi wa Chunya, jambo ambalo ni mwanzo wa ujenzi wa taifa lenye watu imara. Pamoja na utekelezaji wa mpango wa chakula shuleni, walimu wamesifu utayari wa wazazi kupitia kamati za wazazi zilizoundwa kwa ajili ya kuratibu upatikanaji, utoaji wa chakula na uratibu wa chakula kwa ujumla, maana wameitikia wito wa kuchangia chakula shuleni.
Utoaji wa chakula umeleta tija kubwa sana kwenye ufaulu wa wanafunzi, hasa kwa upande wa madarasa ya mitihani kwa maana ya darasa la 7 na darasa la 4, kwa sababu wamekuwa na uhakika wa kupata chakula shuleni, hivyo imeweza kuwasaidia katika kuongeza ufaulu. Tuna shamba kubwa tu la kutosha lenye zaidi ya eka 10, lakini pia mpango wetu kwa msimu ujao wa kilimo ni kulima zaidi ya eka 10, ikiwa ni pamoja na mazao mengine ikiwemo karanga, alizeti pamoja na mazao mengine, ukiachana na kilimo cha mazao ya mahindi peke yake.
Watoto wanapata hapa chakula wanapokuwa shuleni, wanapata asubuhi uji, lakini mchana wanapata ugali, siku nyingine pia wanapata makande. Kwa hiyo chakula tulichonacho kwa hapa shuleni kinatutosha na kina uwezo wa kuwahudumia watoto hadi kufikia mwakani mwezi wa 7. Kwa upande wa taaluma, chakula kina mchango mkubwa sana kwa sababu watoto wanapopata chakula wakiwa hapa shuleni wana uwezo wa kusoma hadi ule muda wa jioni ambao ni muda wa ziada. Kwa hiyo wanasoma vipindi vya darasani vya kawaida, lakini wanapata chakula cha mchana, kwa hiyo hawaendi nyumbani, manake na vipindi vya jioni pia wanasoma. Kwa hiyo inawapa wanafunzi muda mzuri zaidi wa kujisomea wapo shuleni, na hiyo pia inachangia matokeo yanakuwa ni mazuri zaidi.
Tumejipambana, tuliunda kamati ya ukusanyaji wa chakula. Sasa hivi tumefikisha gunia 23 za mahindi na gunia 2 za mpunga. Hivyo bado tunaendelea kukusanya chakula mpaka kufikia mwezi wa 11. Hiki chakula tulichokusanya tunategemea kitufikishe mpaka msimu wa mavuno wa mwezi wa 5. Kinapokuwepo akila akishiba, ile nguvu ya kusoma inakuja na mwanafunzi anapata morali ya kusoma. Pia vile vile chakula kinavutia hata wanafunzi kupunguza utoro shuleni, kwa sababu wanafunzi wanapokuja wanavutiwa na kile chakula kinachopikwa shuleni, inasaidia wanafunzi kuja shuleni kwa wingi.
Kuwafundisha watoto wetu maadili ni jambo linaloendana sambamba na taaluma wanayoipata pindi wawapo shuleni. Na kushukuru ni sehemu ya malezi mazuri ya mtoto, ambapo anaona amefanyiwa jambo fulani jema ambalo inawezekana wengine hawajafanyiwa, au jambo hilo linafanywa kwa upendo wa kiwango cha juu. Wanafunzi kutoka shule mbalimbali wanaungana kwa pamoja kuwashukuru wazazi na walezi pamoja na jamii kwa ujumla wake ambao wamelichukua suala la chakula cha wanafunzi kuwepo shuleni kuwa ajenda ya jamii. Hivyo wanashiriki ipasavyo kuhakikisha mtoto anapata chakula awapo shuleni. Aidha, wanafunzi hao wanatambua zawadi nzuri na yenye kumfurahisha mzazi au mlezi kutoka kwa wanafunzi ambao ni ufaulu mzuri. Na wanafunzi hawa wameahidi kufanya vizuri ili kuziendeleza ndoto zao, kwani mzazi ametekeleza jukumu lake na jukumu lililobaki ni jukumu la mwanafunzi mwenyewe.
Ningependa kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha, maana Rais kama akiwa anapinda pinda, tumesoma kwenye civics, kama kiongozi akiwa ni mbovu, maana yake hakuna development. Lakini sisi hapa shuleni kwetu kuna maendeleo mengi ambayo yanatokea. Umeona? Kuna baadhi ya madarasa yale pale na yenyewe yameshaanza kujengwa. Hivyo tu, yani hata mazingira yaliyopo hapa ni mazuri ya kujisomea kwa wanafunzi. Hiyo ni kwa sababu na rais na kiongozi wetu naweza nikasema ni mzuri. Hata viongozi hao wengine pia ningependa kuwashukuru kwa sababu kuna mchango wao. Rais kama zile pesa ambazo zingetoka kwa rais na kufika mikononi mwao wangeamua kuzifuja na kuzitumia vibaya kwa maslahi yao, basi tusingekuwa hapa pia.
Wangu kwanza, ukiachana tu na matokeo ya form 2 yale mimi sikulizika nayo kwa sababu nataka nifanye vizuri, nifanye wonders zaidi yani. Kwa hiyo mimi kama mimi mipango yangu, plan zangu wanapofanya form 4 national examination, nataka mimi nipige 1.7, 1.7, nifanye vizuri kabisa, niweke mabanda yote inakuwa imekaa vizuri kabisa. Ndio mipango yangu hiyo.
Namshukuru Rais Samia wa awamu ya sita, ameweza kutuletea jengo hapa shuleni. Sisi wanafunzi tunaahidi tutasoma kwa bidii.
Kulingana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia mwaka 2024, tafiti zinaonyesha huduma ya chakula na lishe kwa wanafunzi wa kutwa kunasaidia kuongeza mahudhurio ya wanafunzi na kupunguza utoro, kuboresha kiwango cha ufaulu na afya ya wanafunzi. Tukisoma katika majarida ya Lukindo mwaka 2018, Maijo 2019 na WFP 2013. Makamu mkuu wa shule ya sekondari ya Kipoka Mwalimu Morris Naftari Mbwilo kwa niaba ya mkuu wa shule amekiri wazi kwamba uwepo wa chakula kwa wanafunzi shuleni kunasaidia sana shule hiyo, kwani huwa inafanya vizuri kwenye mitihani ya ndani na nje, maana uwepo wa chakula unawapa walimu nafasi ya kumaliza mada kwa wakati na kuanza kufanya mapitio, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea mitihani ya ndani na nje.
Nipende tu kuwashukuru wazazi ambao wana watoto wao wanaosoma katika shule ya Kipoka Sekondari kwa mchango wao mkubwa na ushiriki wao mkubwa katika harakati nzima za kuweza kuchangia chakula cha mchana hapa shuleni. Wazazi wamekuwa na moyo mkuu wa kujitoa kwa upande wa chakula ambacho kimekuwa kikiwawezesha wanafunzi hata katika harakati zao za kusoma na kuweza kufanya vizuri katika mitihani ya ndani ya wilaya na ile mitihani ya kitaifa. Malengo yetu ni kuendelea kufanya vizuri katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya kitaifa, na hilo linawezekana kwa sababu tunapata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa wazazi, kwa maana kwamba wanachangia chakula, lakini vile vile kazi kubwa inafanywa na walimu, hata kama tuko wachache, lakini wanafanya kazi kwa juhudi sana, na ufundishaji, shughuli za ufundishaji zinafanyika kwa vizuri, na kuna muda wa ziada vile vile walimu wanajitoa kwa ajili ya kuendelea kufundisha na kuhakikisha kwamba shule inafanya vizuri kitaaluma. Mara baada ya kupewa maelekezo na mkuu wa wilaya ya kuhakikisha kwamba kila shule imetenga heka 10 kwa ajili ya kulima chakula, mazao ya chakula, kwa upande wa shule ya sekondari Kipoka kwa sasa imeshajipanga tayari, imeshaandaa shamba lenye ukubwa wa heka 8. Hivyo msimu wa kilimo ukifika, basi tutaanza kutekeleza hilo agizo kwa vitendo.
Uwepo wa chakula na lishe shuleni ni mkakati sahihi wa kufikia maendeleo endelevu, yani SDGs, ambayo malengo hayo mengine yameelekezwa moja kwa moja yakihusisha na chakula na lishe. Mfano, lengo namba 1 ni kuondoa umasikini, lengo la pili ni kuondoa njaa, lengo la tatu ni kuwa na afya bora, lakini lengo la 4 ni kuwa na fursa sawa ya upatikanaji wa elimu bora na jumuishi. Malengo haya yote yana uhusiano wa moja kwa moja na wenye madhara chanya kwa wanafunzi, ambapo usimamizi mzuri wa chakula maana yake utekelezaji wa malengo haya yote unakuwa umefikiwa. Wazazi na jamii kwa ujumla kushiriki kuhakikisha mtoto anapata chakula awapo shuleni ni jukumu ambalo serikali imeliainisha kwenye waraka wa elimu namba 3 ya mwaka 2016 unaohusu utekelezaji wa mpango wa elimu bila malipo, ambapo waraka huo umeainisha jukumu mojawapo la mzazi ama mlezi na jamii kwa ujumla wake kushirikiana na shule kuhakikisha wanafunzi wanapata chakula wanapokuwa shuleni. Wakuu wa idara za elimu awali na msingi pamoja na mkuu wa idara ya elimu sekondari Wamefafanua umuhimu wa chakula kwa wanafunzi wawapo shuleni, huku wakikiri wazi kwamba uwepo wa chakula shuleni umeinyanyua halmashauri ya wilaya ya Chunya kwenye matokeo tofauti na hali ilivyokuwa mwanzo.
Halmashauri ya wilaya ya Chunya tuna shule 90. Shule 87 ni za serikali, zingine ndio private. Na shule kuhusu swala la lishe, shule zote zinapata chakula. Kabla ya kuwepo ukusanyaji wa chakula, palikuwa na mdondoko. Hata uandikishaji ulikuwa ni kwanza, uandikishaji wenyewe hakuwa mzuri, ulikuwa ni mdogo. Tuandikisha tunaweza tufikia asilimia 90, 95. Sasa hivi tunaweza kuandikisha mpaka tukafikia 100% katika malengo ya uandikishaji kuanzia awali na darasa la kwanza. Pili, kwenye ufaulu kutoka kwenye asilimia ya 80 81 kwenda mpaka 85, 86 mpaka tumevunga kwenye malengo la taifa. Yaani tuko kwenye performance yetu ni nzuri sana. Kingine kimesaidia kupunguza ule utoro. Shule imekuwa yani utoro wa shuleni, ile mwalimu anapotaka kufundisha anaweza kukuta wanafunzi wamepungua. Sasa hivi mahudhurio ni asilimia kubwa, nafikia asilimia 99 mpaka 100. Kwa hiyo mwalimu anaweza kufundisha mada zake bila mtoto yote kosa kitu chochote cha msingi anachotaka kujifunza.
Idara ya elimu sekondari ina jumla ya shule za sekondari 19, lakini katika shule hizo moja ni shule ya wazazi. Kwa shule za sekondari za serikali ziko shule 18. Lakini hali ya utoaji wa chakula tumeendelea kuhamasisha wadau pamoja na wazazi kuhakikisha kwamba shule zote zetu za serikali zinatoa chakula kwa wanafunzi. Lakini katika shule zetu hizo 18, shule zote zinatoa chakula cha mchana kwa wanafunzi kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Lakini kwa zile shule ambazo zina kidato cha 5 cha 6, serikali imekuwa ikitoa fedha mwaka hadi mwaka kwa ajili ya kutoa chakula. Dhana hii ya chakula imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa watoto wetu, kwa sababu muda mwingi wanatulia shuleni kwa sababu chakula kinapatikana kwenye shule zao. Na tunajua kwamba mtoto akishapata chakula tayari concentration yake inakuwa inajikita sana kwenye taaluma. Maana kile muda wa kwanza kufikiria saizi anajisikia tofauti au ana njaa, hizo tayari nakupa zipo. Akishapata chakula anaendelea na masomo yake. Na bado vile vile tuna masomo ya remedial session kwamba wakishamaliza muda wa masomo kuna masomo ile ya jioni. Kwa tayari akishapata chakula mtoto anaweza kuendelea na masomo yake pasipokuwa na changamoto yoyote.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuzingatia umuhimu wa lishe kwa wananchi wake, imeajiri maafisa lishe katika halmashauri zote, Chunya ikiwa ni mojawapo. Kazi yao ni kuhakikisha wananchi wanapata elimu stahiki inayohusu lishe ili kuepukana na matumizi makubwa ya fedha pindi changamoto ya ukosefu wa lishe inapojitokeza. Makala haya yamezungumza na kaimu afisa lishe wa halmashauri ya wilaya Chunya, ndugu Simon Mayala, ili kujua namna ofisi yake inavyowafikia walimu pamoja na wanafunzi, wazazi na walezi na jamii kwa ujumla, ili kuwapa elimu ya lishe, lakini pia kufuatilia kwa ukaribu utekelezaji wa chakula, suala la chakula na lishe kwa wanafunzi wanapokuwa shuleni.
Jukumu la afisa lishe katika kutoa chakula mashuleni, cha kwanza niseme tuna kamati ya lishe wilaya, ambayo katika hiyo kamati tunashirikiana na afisa elimu msingi na elimu sekondari, ambao hawa ndo wenye wanafunzi. Kwa hiyo tulichokifanya cha kwanza, tuliamua kutoa mafunzo kwa walimu. Walimu hawa na ndo wanatusaidia katika kusimamia zoezi la utoaji wa chakula shuleni. Lakini pia kule shuleni tuna kamati ya chakula ambayo inajumuisha wanafunzi, wazazi na walimu wenyewe, ambao wakati mwingi ndo wanatusaidia kuhamasisha utoaji wa chakula shuleni, kwa maana ya wazazi wachangie. Kwa taratibu ya halmashauri yetu, kila shule ikikaribia kufungwa, walimu wana utaratibu wa kuitisha kikao na wazazi kwa ajili ya kujadili kwamba shule ina kiasi gani cha chakula kwa maana ya stoko, ili wanaangalia watakapokuja kuanza muhula mpya wa masomo wana balance kiasi gani, kama kinatosha au hakitoshi. Kama hakitoshi, manake Wanaanza zoezi la kuchangia. Kwa hiyo basi sisi kwa kushirikiana na walimu waga tunafanya usimamizi shirikishi kupita mashuleni kuangalia kama kweli wanafunzi wanapata chakula, na asilimia kubwa kwa sasa hivi tunatoa chakula kuanzia darasa la awali mpaka sekondari.
Suala la chakula na lishe kwa wanafunzi wawapo shuleni ni suala mtambuka ambapo jamii nzima inapaswa kushiriki. Kaimu mkuu wa division na maendeleo ya jamii na kaimu mkuu wa division ya kilimo wanaeleza namna wanavyoshiriki kwa namna moja au nyingine kuhakikisha wanafunzi wawapo shuleni wanapata chakula chenye virutubisho stahiki kulingana na eneo ambalo shule hiyo inapatikana.
Sisi kama idara ya maendeleo ya jamii kwenye kipengele cha lishe tunafanya shughuli mbalimbali zikiwemo kutoa elimu ya lishe kwa vikundi. Tunapokutana na vikundi tunatoa elimu za mikopo, pia tunatoa elimu kuhusiana na masuala ya lishe, kuhusiana na ulaji ambao jamii inatakiwa ile ili kupata lishe bora.
Sisi kama sehemu ya kilimo kwa eneo la lishe, majukumu yetu makubwa zaidi yamejikita katika sehemu ya uzalishaji, kwa maana ya production. Kwa kuzingatia hayo, kwa mfano kama tuna kumbukumbu, iliwahi kutolewa kauli au maelekezo kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya kwamba kila shule iweze kuwa na walau ekari 10 kwa ajili ya kufanya kilimo ili wanafunzi waweze kujitosheleza kwa habari ya chakula. Sasa kwa kuzingatia haya na kwa kuzingatia sehemu ya maafisa kilimo ambao tunao katika ngazi zetu za kata, tumekuwa tukiwahimiza cha kwanza katika hayo maeneo ambayo yatakuwa yametengwa kwa ajili ya kufanya kilimo, waweze pia kuweza kupanda na mazao lishe. Na mazao lishe ambayo tunayahimiza katika mazingira yetu haya, kwanza ni kupanda mahindi lishe ambayo mpaka sasa mbegu ambazo zimeshapitishwa na taasisi ya mbegu kwa maana ya TOSCI ni Meru, ni mbegu aina ya Meru VAH 517, na pia kuna Meru aina nyingine ya mbegu hiyo inaitwa Meru VAH 519. Hizi ni mbegu maalumu za mahindi ambazo ni mahindi lishe. Na mahindi lishe haya yana wingi wa vitamini A, kwa maana kwamba yanasaidia kwa maana ya kujenga mwili, kuboresha uonaji kwa watoto na kuimarisha pia kinga ya mwili. Pia tumeweza kufanya utekelezaji katika bajeti yetu. Kwa mfano katika sehemu ya bajeti kuna sehemu inayoitwa Objective Y ambayo ni sehemu mahususi kwa ajili ya shughuli za lishe. Sisi kama idara tumeweza pia kutenga shilingi kama milioni 7 na sehemu ambazo zimeweza kutumika pia kusapoti uimarishwaji wa upatikanaji wa hizi mbegu, hasa mbegu za viazi lishe, kwa maana kwamba ziweze kutunzwa na wakulima wengi, kwa maana ya vipando viweze kupatikana kwa sehemu rahisi na kwa ukaribu katika mazingira ya wakulima wetu ikiwemo na mashule, ili kwamba wakulima waweze kupata mbegu hizi kwa ukaribu na waweze kuzitumia katika hali zao za kuboresha lishe, kwa maana ya kufanya mchanganyiko wanapokuwa wanatengeneza vyakula vya kula majumbani.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chunya ndugu Tamimu Kambona amesema pamoja na kufanya vizuri kwenye utekelezaji wa mkataba wa lishe, ambapo mara kadhaa halmashauri ya wilaya ya Chunya imeshika nafasi ya tatu kitaifa, anasema bado wanayo mipango mingi ya kuhakikisha Chunya inakuwa kinara kitaifa. Kambona ameeleza kwa kina mbinu wanazozitumia kuhakikisha halmashauri ya wilaya ya Chunya inaongoza kwenye suala la utoaji wa chakula na lishe kwa wanafunzi walioko shuleni, lakini kuendelea kuzingatia lishe kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5.
Sisi kwenye wilaya ya Chunya tumekuwa tukiendelea kufanya vizuri kwenye eneo hili la lishe, lakini sasa tumekwenda zaidi kuangalia kwenye maeneo yetu ya shule za msingi na sekondari. Shule nyingi zimekuwa zikichangia chakula, watoto sasa wanapenda kwenda shuleni, lishe zao kwanza zinaimarika, shule wanaipenda. Na nimeona shule zingine ambao kuna siku maalum wanafunzi wanakula ubwabwa mchana. Wanakula ubwabwa mchana, kitu ambacho kimeendelea kuwavutia wanafunzi kupenda shule, lakini afya zao zimeendelea kuimarika. Tumeendelea kutoa mbegu za viazi lishe kwenye shule zetu. Tunatoa mbegu za viazi lishe, walime viazi lishe ili watoto waweze kula viazi pale shuleni, viazi lishe. Lakini utaona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameweka msisitizo sasa, kila shule ya msingi na sekondari zote lazima ziwe na mashamba. Zote lazima ziwe na mashamba, walime mahindi, sio tu tusubiri wazazi walete chakula. Unajua siku hizi hapa katikati kuna kama kuna mdudu mbaya alituingilia. Miaka ile ya zamani sisi shule za msingi hakuna shule ambayo ilikuwa inakosa mashamba shuleni. Na ile kama utakumbuka wakati ule tulikuwa tunaita elimu ya kujitegemea, self reliance education. Elimu ya kujitegemea kwamba mtoto alikuwa analima shuleni, anafanya shughuli za mikono. Sasa hapa katikati ilipokuja kuanza hii mifumo isiyo mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi MEMU, shule sasa zikaanza kuletewa hela na serikali, walimu wakabweteka, hatufanyi tena zile elimu za kujitegemea, tunasubiri serikali ilete fedha. Sasa tunawarudisha kule kwenye elimu ya kujitegemea ambacho ni kitu cha kawaida. Watakuwa na vibustani kwenye mashule yetu, wawe na bustani kwenye shule hizo, wawe na mashamba madogo ya viazi lishe, walime mashamba ya mahindi, kiasi kwamba hata wazazi wakiwa wanachangia kidogo na kile kingine, na yale yote mazao yatakayovunwa shuleni, hakuna mazao yatakayouzwa. Wanayovuna shuleni ni kwa ajili ya kula wanafunzi wenyewe. Na ninacho focus sasa hizi, ikiwezekana niweze kutafuta plow kwa ajili ya trekta iliyoko halmashauri, tufunge plow wale kwenye zile shule, hizo trekta watumie, waweke mafuta wenyewe, wakalime yale mashamba ili tuweze kuwapunguzia mzigo huo kwenye yale mashamba. Kwa hiyo tunahakikisha kila shule ekari 10 zinapatikana waweze kulima. Na eka 10 ni kianzio. Kwa hiyo hata akiweza kuwa na eka 15, ekari 20 ni ruksa.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mheshimiwa Mbaraka Alhaji Batenga, wakati wote akizungumza na wananchi wa Chunya maeneo mbalimbali, amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha wanafunzi na wananchi kwa ujumla wanazingatia suala la lishe, kwani kinyume chake lina athari kubwa mbeleni. Mwezi Novemba, wakati wa maadhimisho ya wiki ya lishe kitaifa, ambapo halmashauri ya wilaya ya Chunya iliadhimisha siku hiyo katika viwanja vya shule ya msingi Matundas, mkuu wa wilaya ya Chunya aliwaasa wanachunya kuzingatia lishe kwa tiba au dawa, na kama wasipofanya hivyo basi wajiandae kunywa dawa mbeleni kama lishe. Na akihitimisha hotuba yake kwa kusema kupanga ni kuchagua.
Usipokula lishe kama tiba, usipokula lishe kama tiba, utaishia kula dawa kama lishe. Mnanielewa na wachanganya? Tunaelewana? Usipokula chakula kama tiba au lishe kama tiba, matokeo yake utaishia kula dawa kama lishe, na hiyo sasa itakuwa ni hatua mbaya sana. Kwa hiyo tule lishe kama tiba ili tusije tukala dawa kama lishe.
Utoaji wa chakula ni jambo mtambuka, ambapo taasisi na makundi mbalimbali yanapaswa kuhusika moja kwa moja kuhimiza upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wote wawapo shuleni bila kujali kipato cha familia hiyo. Jambo hili lina faida kubwa kwa jamii na taifa kwa ujumla, kwani tutapata wahitimu bora watakaokuwa na mchango chanya kwa taifa lao kwa kuanzia ngazi ya kaya na baadaye kwa jamii. Eneo hilo ndipo semo za wahenga zinapopata kibali kwamba umoja ni nguvu, na kwa umoja huo huo hakuna jambo linaloweza kuwa gumu la kuishinda jamii kufikia hatima njema yenye maslahi stahiki kwa jamii na familia. Wananchi wa Chunya, tuungane sasa kuhakikisha watoto wanapata chakula wawapo shuleni. Kwa kufanya hivyo, Tutapata viongozi wenye fikra bora na wenye kufikiri kesho wakati wa maisha yao ya kila siku. Hivyo tutakuwa na taifa lenye watu wenye afya bora kimwili na kiakili.